Wanariadha wa mbio fupi ambao watawakilisha Kenya katika mashindano ya bara Afrika jijini Durban, Afrika Kusini, wanaendelea na mazoezi katika uwanja wa Kasarani kabla ya kuondoka nchini siku ya Jumatatu. Mashindano hayo yatafanyika kati ya tarehe 22 na 26 mwezi huu.
Kwa mara ya kwanza Kenya itawakilishwa na idadi kubwa ya wanariadha wa mbio fupi ikilinganishwa na wanariadha wa mbio ndefu na za kadri. Timu ya Kenya itakayoshiriki mashindano ya riadha ya mataifa ya bara Afrika imekuwa katika kambi ya mazoezi.
Hii ni generation nyingine vile tunaona tuko na sprinters wazuri kabisa saa hizi.
Raymond Kibet ambaye ni mwanariadha wa mashindano ya mbio za mita 400 ndiye nahodha wa timu ya Kenya. Kibet ameorodheshwa katika timu ya Kenya mara tatu.
The has been that the long distance and the middle distance are doing good than the sprinters, but since last year we started performing well, and that's why I can see this year we are being most of the eyes are on us. It feels good.
Baada ya kuuguza jeraha la muda mrefu, Mark Otieno hajaweza kushiriki mashindano mwaka huu. Otieno ni kati ya wanariadha ambao watashiriki mashindano ya bara Afrika wakiwa na matumaini ya kuhitimu muda wa kufuzu kushiriki michezo ya Olimpiki kabla ya majaribio ya kitaifa mjini Eldoret.
And targets for this year was to go to Rio, but my main aim first, we have to start with Durban, qualify for Rio in Durban, then to check out to Rio in August.
Unajua trials imepushiwa Eldoret, qualify Eldoret is difficult, but South Africa we have our chance there to qualify.
Huku timu hiyo ikiendelea na mazoezi ya kina kama vile ubadilishanaji wa kijiti, matumaini ni kuwa watakuwa kati ya wanariadha bora zaidi barani Afrika katika mbio fupi. Timu ya Kenya itaondoka nchini siku ya Jumatatu kuelekea nchini Afrika Kusini. Lynn Wachira, KTN Michezo.